Ndio mwamko mpya wa kisiasa katika kaunti ya Mandera, ambapo wazee ndio sasa kusema ni nani watakaowania viti vya kisiasa mwakani. Wazee wenyewe wakiwakilisha koo zote za jamii ya Wasomali, hapa ukoo wa Wagare ukiwa mkubwa zaidi, ambao Jumamosi ulimtawaza Mahmud Khalif kama sultan wake, ndio wa pili katika idadi ya watu wake hapa Mandera. Wazee hao wanajulikana kama Sultan na wako kwenye baraza la wazee 22 wanaojulikana katika lugha ya Kisomali kama Ugas. Kila mmoja, mbali na masuala ya kijamii na kiuchumi, wazee hao watafanya maamuzi ya kuwateua viongozi ambao watakaowakilisha watu wa Mandera katika mabunge tofauti mwaka ujao.
Na hawa viongozi wakikaa na viongozi wengine watatatua maneno ya siasa, watatatua maneno ya kijamii, kibiashara.
Huku jamii ya Gare ikiendelea na sherehe yake leo, gavana wa Mandera Ali Roba hatakuwepo, sababu kuu ikiwa siasa.
Mimi mambo ya uamuzi huo si uko ndani, na nimeshaamua nitasimama, wazee wakisema ama wakose kusema.
Gavana Roba, ambaye alinufaika na mfumo wa demokrasia ya wazee mnamo mwaka 2013, amesisitiza hangeweka saini yake kwenye mkataba huo iwapo angejua kuwa atanyimwa nafasi ya uongozi, japo amefanya mengi kuboresha hali ya maisha hapa. Nasteha Mohammed, Nipashe Jumapili, kaunti ya Mandera.